Tushirikishane tone la upendo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya Injili siku ya leo, Alhamisi, juma la 34 mwaka B wa Kanisa. Tafakari yetu itaongozwa na Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 21 aya 20 mpaka 28. Ndugu zangu, katika Injili hii Kristo anawaambia wanafunzi wake ishara watakazoziona na matukio yatakayoonekana kudhihirisha ujio wake wa mara ya pili kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Ishara hizi zitaonyesha ujio wake katika utukufu ulimwenguni, lakini ni ishara za kutisha, ishara za kustajabisha ambazo zinaweza kuwafanya watu wakaingia katika mahangaiko makuu. Lakini Kristo anawatia moyo, anasema, mtakapoona ishara hizi za kutisha, inueni vichwa vyenu, simameni imara mkiwa na matumaini, kwa sababu itakuwa ndio wakati wa kutukuzwa kwenu. Haya yatatokea kutukuzwa kwetu endapo tutaishi katika uvumilivu, tukizishika amri za Mungu, tukiishuhudia ile habari njema, yaani Injili, na kutenda yale yanayompendeza Mungu. Hivyo ndugu zangu, tunapoendelea na tafakari, hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka wa kanisa, ni mwaliko kwetu kujitafakari ni kwa jinsi gani kipindi hiki kizima cha mwaka tafakari ya maandiko matakatifu imetusaidia kupiga hatua katika kumwelewa Mungu na kuendelea kuishika ile amri ya Mungu, hasa ile amri ya upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Kwa hiyo tunavyotafakari na kuona ishara mbalimbali zinazotuonyesha nyakati za mwisho, ishara mbalimbali zinazotuonyesha ujio wa Kristo, tutambue kuwa msisitizo sio juu ya hizo ishara, bali ni vile visababishi vya nyakati hizo. Na kisababishi kimojawapo ni lile kusudi la Mungu la kuukomboa ulimwengu. Hivyo nyakati za mwisho zinakuja ili ulimwengu mzima ukombolewe. Tutambue kwamba nyakati tunazozipitia zinatuandaa kwa ajili ya ukombozi. Tusimame imara, tuinue vichwa vyetu. Katika nyakati hizo tusije tukapotoshwa na yule muovu, tusije tukaingia katika mkato wa tamaa, wala tusiruhusu hofu ikatushinda tukapoteza tumaini letu na imani yetu kwa Kristo. Hivyo tuombe msaada wa Roho Mtakatifu ili kwa imani yetu, kwa kusimama imara katika tumaini, tukingoja ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuweze kudumu waaminifu kwa kuzishika amri za Mungu, kwa kutenda matendo mema na kwa kufuata yale yanayompendeza Mungu na kuwapendeza watu, ili siku ya hukumu tustahili kuitwa kati ya wale ambao wataurithi uzima wa milele. Neema na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Itukuzwe damu ya Kristo milele. Amina.